Yo, mambo vipi? Kwa majina naitwa Modifying YTX, natokea YTX Studio. Huu ni ule mwendelezo wa tutorial kwa hichi kipindi, tutafuuliza kutoa nyingi kwa sababu content zipo nyingi sana na nishapokea matatizo tofauti tofauti, wapi watu wanapokuwa wanashindwa kufanya baadhi ya vitu kutokana na elimu inakuwa hawajaipata hicho kitu. Kwa hiyo leo nipo kwa ajili ya kukuelekeza jinsi ya kufix background kutoka hii sehemu kuja kufikia hivi. Unaona picha yetu ilivyo, ule uchafu wote ambao wote umefanyaje, umetoka. Kwa hiyo hapa nitatumia njia mbili ya kuweza kufix hichi kitu. Cha kwanza kabisa nitatumia kwa njia ya kufill tu kawaida. Baada ya hapo nitakuja kutumia frequency separation ili kuweza kufix sehemu ambapo hii fill imeshindwa kufill vizuri. So ungana na mimi mwanzo wa tutorial mpaka mwisho, nadhani ni rahisi na utawahi kuelewa kwa haraka zaidi. Tuna start. Okay, so na kutolea layer kama hii ili kukuonesha vitu ambavyo havistahiki tuweze kufanyaje kuvitoa. Sehemu hizi sehemu hizi zote zinatakiwa zitoke. Kwa hiyo hii ni michoro ambayo tutatumia kufill. Kwa hiyo nitafuta kama hivi, then nitakuja nitatumia hii tools na nitaanza kufill kama hivi. Kabla ya kuanza sijui kufungua layer nyingine, mimi huwa napenda tu kwa hii njia kwa sababu huwa ni rahisi. Then nabonyeza delete, kisha hii iwe kwenye content. Kwa hiyo hapo nitaweka okay kama hivyo, then italodi kutokana na uwepesi wa PC yako. So PC yangu iko na uzito kidogo, kwa hiyo tuvumiliane kidogo. Okay, unaona jinsi inavyotoka. Then nitakuja kuselect tena hii sehemu kama hivi, maana unajaribisha na sio kujipa uhakika kwamba inaweza ikafiti kama tunavyohitaji. Then unabonyeza delete, kisha unabonyeza enter kama hivyo, then itaanza tena kuload hivyo. Hii inategemea na uwepesi wa PC yako. Ndio maana nimesema mimi PC yangu sio nyepesi hivyo, lakini tutafanikisha tu. Wow, naona imetupa matokeo yale yale ambayo tulikuwa tukiyahitaji itutolee. Haya, tukishamaliza hapa, then tunakuja kuselect hii sehemu tena, no, hii sehemu kama hivi. Then nitabonyeza delete, kisha nitabonyeza enter kama kawaida. Tuone pia na hii itatupa matokeo gani. Yes, imetupa matokeo pia tuliokuwa tukihitaji, japokuwa kuna sehemu haijakaa vizuri kama humu. So achana na shida, achana napo tu. Hapa tutakuja kufix kwa kutumia frequency separation. Ndio maana mwanzo nilisema kwamba Tutatumia njia mbili ya kufill pamoja na frequency separation. Then nitakuja ni select tena hii sehemu ambayo ilokataa, na bonyeza delete, kisha nitaweka okay kama hivyo. Yeah, safi, imetoa vizuri. Then nitakuja kutoa na hii sehemu kama hivi, then nitabonyeza delete, kisha nitaweka enter kama kawaida. Wow. So baada ya hapo nitakuja kutoa hii selection, kisha nitakuja kwenye Retouch Academy kama kawaida. Hapa nitafungua frequency separation layer kama hivyo. Then hapa nitatoa hii 6.4 nitaweka 7. Okay, baada ya hapo nitakuja kwenye hii low frequency, then nitakuja kwenye brush, then nitaangalia vipimo vyangu kama viko sawa. Ya hapa nitabidi niongeze kidogo kwa sababu ninahitaji matokeo ya haraka kidogo. So naona PC yangu ina vitu vingi sana inafanya huku, so tuendelee kuvumiliana tu. Okay, so hapa tutachange hii tuweke 30 ili tuweze kupata matokeo ya haraka zaidi. Hapa hii itabidi change iwe 75 kama hivyo. Hapa tutaacha 90 hivyo hivyo, then huku tutakuja tutatoa hii 11 tutaweka 10. Then hii sample layer tutaitoa kwa sababu tunatumia low frequency. Okay. Haya, tutazoom picha yetu sehemu ambazo zina matatizo kama humu, then nitapitisha brush kwa uangalifu bila kugusa chini, tusije tukaharibu huo mkunjo kwa sababu hii size tuloweka ni kubwa, kwa hiyo inakuwa inawahi kutoa matokeo kwa haraka zaidi. Baadaye tutakuja kufix na humu taratibu tu, usiwe na haraka ili usije ukaharibu picha yako, kwa sababu hapa ukiteleza tu unakuwa umeharibu picha yote. Tutakuja na upande wa huku,
It's 12 hours.
tutatoa kitu kama hivyo. No, unaona ukiwa na pupa utakutana na kitu kama hicho. Kwa hiyo utabonyeza Control Z, kwa Mac utabonyeza Command Z. Unaenda hivyo hivyo mdogo mdogo. Kwa hiyo so utaendelea kuendelea kubrush huku sehemu ambazo kuna mikunjo mikunjo. Ndio maana nilisema tutatumia njia mbili ambayo ni ya kufill pamoja na frequency separation. Kwa hiyo kwa makini hizi sehemu. Haya, hapo tunaona kuna kama viuchafu uchafu vilikuwepo kwenye background. Nitakuja kwenye high frequency, yani nitatumia hii muhuri, ajili ya kufanyaje, ya kuvitoa kama hivyo. Unaona vinavyotoka. Kama unavyoiona picha yetu background imekaa vizuri kabisa. So unaweza ukaendelea kufanya retouch kwa kutumia, unaweza ukatumia hii low frequency, utakuja utapunguza hii, ukishapunguza unaweka 3, then unaendelea kufanya retouch. So utaendelea kufix hizi ili zikae vizuri kwa brush ndogo ndogo, ili mambo yanyoke kama hivyo. Okay, picha yako itakuwa kama hivyo. Hii ni njia ambayo tunatumia kwa frequency separation kama unavyoona picha yako background imefanyaje, imekaa poa. So usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa wengine. Tukutane katika tutorial nyingine. Asante.